Mkojo ni sehemu ya taka mwili ambayo hutoka mwilini kupitia haja ndogo. Kwa kawaida mkojo huonekana kuwa ni uchafu, tena ni ajabu zaidi kuonekana umejikojolea na hata kuukusanya kwenye vifaa tofauti tofauti. Na kuna wengine mkojo kwao ni najis, endapo hata tone moja la mkojo likimdondokea, basi kwa haraka mno atakimbilia maji na kujisafisha. Licha ya watu wengi kutopenda harufu ya mkojo, ila fahamu kuwa Warumi waliutumia mkojo kwa ajili ya kusafishia meno. Enzi hizo mkojo ulikuwa ni kama bidhaa muhimu kwa matumizi ya kawaida. Watu wengi waliutumia kama kitakasa meno, kufulia nguo na kufanyia usafi majumbani hadi mnamo miaka ya 1700. Mkojo una madini na kemikali muhimu kama phosphorus na potassium, na unapoachwa kwenye pipa lililo wazi hubadilika na kupatikana kemikali iitwayo amonia, ambayo mara nyingi hutumiwa katika bidhaa tofauti tofauti za kufanyia usafi. Ilikusanywa mikojo kwa kadri inavyowezekana katika maeneo mbalimbali kama majumbani, kwenye vyoo vya umma na kwingineko. Hatimaye mkojo ukawa dhahabu, ikafika hatua ukawa unalipiwa kodi. Kadri siku zilivyozidi kwenda, mkojo ulipanda bei zaidi na kuteka soko la biashara. Warumi waliamini kuwa mkojo wa binadamu unafanya meno kuwa meupe na kuwa imara, kwa hiyo waliutumia kama dawa ya meno, na baadaye waliendelea zaidi, waliuchanganya mkojo na unga wa mawe pamoja na malighafi za wanyama kama ngozi na kwato kwa ajili ya kutengeneza dawa ya meno. Turudi kwako wewe. Je, unaweza kuutumia mkojo wako kwa ajili ya kusafishia meno?
Na hili
Katika mji wa Missouri huko nchini Marekani limetokea tukio lililowashangaza watu wengi sana baada ya kitendo cha kufukua mwili wa mtawa aliyezikwa miaka 4 iliyopita na kukuta mwili wake haujaoza. Mwili huo ni wa mtawa aliyefahamika kwa jina la Wilhelmina Lancaster. Alikuwa ni mwanzilishi wa masista wa Benediktini wa Maria, Malkia wa Mitume na nyumba ya watawa. Alifariki Jumatatu ya Mei 29 mwaka 2019 akiwa na umri wa miaka 95. Mwili wake ulihifadhiwa kwenye jeneza na kupumzishwa kwenye makazi ya milele. Baada ya kupita miaka 4 jeneza lake lilipofukuliwa, mwili wa Lancaster ulikuwa haujaharibika. Katika mapokeo ya Kikatoliki ni jambo la kawaida kurejea kuhifadhi mwili baada ya muda fulani, lakini cha kushangaza ni kuwa walikuta mwili huo haujaoza licha ya kukaa kwenye jeneza kwa muda mrefu. Kitendo cha mwili wa Wilhelmina Lancaster kutooza kimezua gumzo kubwa na kuibua maswali mengi. Pia shirika la habari la Kikatoliki limesema kuwa kitendo hiko sio mara ya kwanza kutokea, kwani kuna baadhi ya watu miili yao hugoma kuoza, na katika Ukatoliki huamini kuwa miili ya watakatifu isiyoharibika ni ushuhuda wa kweli wa ufufuo na uzima.
Na hili unalifahamu?
Christmas ni sikukuu kubwa sana duniani iliyoanza kusheherekewa karne nyingi zilizopita. Wafaransa wanaita Noel, Wayahudi wanaita Hanuka na Wareno wanaita Feliz Natal, wote wakiwa na maana moja ya sikukuu ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa mujibu wa Biblia, hakuna sehemu yeyote inayotaja tarehe 25 mwezi wa 12 ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Wanafunzi wa Yesu pamoja na kanisa la Kristo waliloliacha mitume hawakuwahi kusherehekea sikukuu hii ya tarehe 25 Disemba kama siku ya kuzaliwa kwa Kristo. Ukitazama katika Biblia utabaini kuwa tarehe 25 Disemba ni sikukuu iliyokuwa inaadhimishwa na wapagani wa Babeli, ambako Waisrael walichukuliwa mateka, waliachiwa huru kutoka utumwani. Na pia ukifuatilia vizuri historia ya mfalme wa Babeli aliyeitwa Nimrod, siku hii ilikuwa ni siku ya wapagani wa Babeli wakisherehekea kuzaliwa kwa mtoto wa Mungu jua aliyeitwa Tamuz. Baada ya miaka mingi kupita, karibia zaidi ya miaka 336, mfalme aliyeitwa Konstantino kutoka dola ya Kirumi alikuwa anaabudu Mungu jua. Aliamua kuwa Mkristo, lakini hakutaka kuacha desturi za ibada za kipagani na kuifanyia sherehe miungu yake. Hivyo aliamuru sherehe ya kuzaliwa kwa Tamuz iendelee kusheherekewa, ila alijua kuwa italeta sintofahamu, maana jamii inajua kuwa yeye ni Mkristo. Hivyo aliamua kuwadanganya Wakristo na kuwaambia siku hiyo ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Na hili unalifahamu?